Rafiki yako ni nani? Anakushauri nini? Urafiki una thamani gani kwako? Sikia somo hili la marafiki wa Ayubu, alafu utaona ni nini thamani ya rafiki. Ayubu alikuwa na marafiki wengi na ndugu wengi, lakini wakati wa matatizo yake alibaki peke yake pamoja na mkewe. Mkewe ambaye wakati fulani alimkatia tamaa ya kuishi na kumhesabia siku. Ayubu aligeuzwa kuwa kituko, kitu cha kudharaulika mpaka na watoto wadogo. Majumba yake ya kifahari hayapo tena. Alibaki jalalani katika majivu akijikuna kwa vigae. Ayubu alipoteza kila kitu, kuanzia jina lake na heshima yake, mali na utajiri wake, watoto na uzao wake, ukuu na thamani yake, afya na nguvu zake. Sababu ya hayo yote ni ili tu amkufuru Mungu basi. Taarifa hizi zinawafikia marafiki zake kuwa Ayubu anaumwa, na walipoitana ni marafiki wanne tu wa Ayubu walioguswa na hali aliyokuwa nayo Ayubu. Marafiki zao walikuwa ni Elifazi Mtemani, Bildadi Mshuhi, Sofari Mnaamati na Baraka Mbuzi. Hao ni wale warafiki wanne katika marafiki wengi wa Ayubu ambao waliguswa na hali aliyokuwa nayo Ayubu. Basi marafiki hao wanne wakaanza safari kwa pamoja kwenda katika nchi ya Usi kumwona Ayubu. Pamoja na kuwa hawakuishi sehemu moja, ila walikutana kwa pamoja ili tu kumtembelea Ayubu. Walijua kuwa Ayubu ni mgonjwa na anaumwa, hivyo wanamwendea kumwona na kumlilia, yaani kumfariji. Walipofika nchi ya Usi, walimuona Ayubu kwa mbali ameketi jalalani. Ila cha ajabu ni kuwa pamoja na kwamba walimjua Ayubu anaumwa sana, ila walivyomuona ilikuwa ni tofauti na ile sana walioitegemea. Walibaki wamesimama kama mtu aliyemwagiwa maji wakati wa baridi kali, akili zao zikishindana na macho yao, kuwa huyu ni Ayubu au ni mtu mwingine. Maana waliyemuona wangali mbali hawakuamini kuwa ndiye waliyemfuata. Walimuona mtu fulani masikini, fukara, aliyekaa jalalani katika majivu, mtu aliyekonda. Mtu huyo hakuwa na mavazi zaidi ya magunia yaliyoegeshwa juu ya mwili wake. Mtu huyo ni mchafu na mwenye vidonda vibichi mwili wote. Huyo bwana alipojikuna, kucha za vidole vyake havikutosha kumkuna kwa namna ile alivyowashwa. Alishika kigae na kuendelea kujikuna. Alikuwa bize na kujikuna, hawezi tena, ni mtu wa kusaidiwa. Wale marafiki walipokuwa wakikaribia kwa karibu, ndipo walipogundua kuwa yule mtu waliyemuona kwa mbali ni rafiki yao Ayubu. Walipogundua ndiye, wakaanza kulia kwa uchungu na kwa sauti, wakapiga kelele. Na ghafla wakatambua ya kuwa mavazi ya kifahari waliokuja nayo hayakuwafaa chochote kwa hali waliomkuta nayo Ayubu. Wakaanza kuvua mavazi walioyavaa na kuyachanachana. Haipendezi rafiki yao kuvaa magunia, wao wameenda kumfariji, wamevaa mavazi mazuri yenye manukato ya harufu nzuri. Walipoyararua mavazi yao katika hali ile ile ya huzuni na machozi, wakaanza kuchukua mavumbi na kujimwagia mwili mzima. Baada ya hayo yote, wakiwa wamechafuka katika mavumbi yale, taratibu wakaanza kumsogelea Ayubu aliyekuwa akijikuna majivuni, nao wakajiketisha pamoja naye katika majivu aliyokuwa ameketi Ayubu. Ndipo walipogundua kuwa Ayubu ana majipu mwili wote na vidonda vibichi, alafu anatoa harufu kali, mwili wake unaoza. Kila mmoja kwa hali aliyoiona alikosa kitu cha kusema. Watasema nini? Ni maneno gani yanafaa kuyatumia kwa wakati ule? Wanamuona mtu aliyekufa akiwa hai. Mateso ya Ayubu hakuna namna yanaelezeka. Wakiwa wanajiuliza Ni nini watasema? Huku akimtazama Ayubu, zikapita siku 7. Yaani siku 7 wanamwangalia tu Ayubu, hawaamini wanachokiona. Wapo kwenye bumbuazi na mshangao na machozi, ila hakuna aliyefungua kinywa kuongea na Ayubu chochote. Siku 7 bila kurudi nyumbani kwao, wala kusema neno, wala kutafuta sehemu ya kulala. Ila ni siku 7 ambazo wanamwangalia mwenzao pale chini, wanamwangalia mwenzao pale jalalani. Hawajui kilichompata, wala hawajui watasema nini. Ayubu alionekana ni mwenye mashaka makubwa, mtu mwenye sononeko. Ila rafiki zake waliliona hilo, wakaamua kunyamaza kimya bila ya kunena chochote. Jifunze kitu kuhusu urafiki. Urafiki ni gharama sana. Kama unasema unaye rafiki, basi tambua gharama ya urafiki ulionao. Jifunze kwa marafiki hawa wa Ayubu ambao walikana Ayubu wakati wa shida, na wakati wa shida walimtembelea na kumwona Ayubu katika mateso aliyokuwa nayo, na wakabaki wakiugua pamoja naye. Kaa mpaka mwisho wa video hii uone safari ya Ayubu na marafiki zake. Usitoke hapo ulipo. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama hujasubscribe channel hii, basi subscribe sasa ili uendelee kuwa wa kwanza kupata masomo ya vipindi vyetu. Pia kama unapenda kujifunza kuhusu kitabu cha Ayubu, basi pitia channel hii, utakutana na videos nyingi ambazo tumeongelea kuhusiana na kitabu cha Ayubu. Na hii ni kama mwendelezo tu wa video ambazo tulianza kuzionyesha siku za nyuma hapo na kujifunza kuhusiana na kitabu hiki. Sasa tuendelee. Mambo ya kujifunza kwa marafiki wa Ayubu. Jambo la kwanza, marafiki wa Ayubu walikuwa ni marafiki wa kweli wa Ayubu na waliojitoa kwa Ayubu. Hawa ni marafiki wa hali na mali. Kumbuka walitoka katika nchi za mbali ambapo huko walikuwa wanaishi maisha yao na kufanya biashara zao, lakini waliona biashara zao na muda wao si wa thamani sana kuendelea na maisha yao wakati rafiki yao kipenzi anaumwa huko katika nchi ya Usi ambayo alikuwa anaishi. Kwa walitenga muda na safari kumwendea, kumlilia Ayubu, kumtia moyo, kumfariji katika wakati mgumu ambao Ayubu alikuwa anaupitia. Lakini jambo la pili la kujifunza kwa marafiki hao wa Ayubu, walimuonea huruma Ayubu. Si kila marafiki wana huruma. Kuna marafiki ambao tunao, unapopitia wakati wa shida wanatuona kama tunadeka, wanatuona kama vile tunajifanyisha, wanaona kama vile hatuelewi shida sana, wanaona kama vile tulizoea raha. Lakini hiyo ni hali ya kukosa huruma. Lakini marafiki hawa wa Ayubu walimuonea huruma Ayubu kwa yale aliyoyapitia. Ndio maana walilia pamoja na Ayubu, walilalua mavazi yao, walijipaka mavumbi, wakakaa na Ayubu katika majivu na kuendelea kumwangalia kwa huzuni na mshangao, na wakashindwa kusema chochote kwa siku 7 wakimtazama Ayubu, kwa sababu mioyo yao ilijawa na huruma. Si kila rafiki yule naye atakuwa na huruma. Lakini jambo la tatu la kujifunza kwa marafiki wa Ayubu, walimpenda Ayubu. Hawa ni marafiki waliojaa upendo wa kweli, upendo wa dhati. Hawakumuona Ayubu kuwa ananuka, hawakumuona Ayubu kuwa masikini, hawakumuona Ayubu kuwa fukara. Ndugu zake Ayubu walimtenga. Tukiendelea huko mbele utaona jinsi Ayubu anavyoongelea ndugu zake. Anasema, ndugu zangu wamenitenga, ninachekwa mpaka na watoto wadogo. Masikini niliowasaidia leo wananizalau, leo wananibeza. Wale waliowasaidia leo ndio kwenda kumtupia chakula jalalani Ayubu na kumsaidia kula. Lakini hawa watu hawakuyaona hayo, walimuona Ayubu ni rafiki yao, wakakaa naye pale katika wakati ule mgumu, wakakaa naye pale katika wakati ule wa shida. Pamoja na kwamba alitoa harufu, lakini hawakuisikia harufu. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo waliokuwa nao kwa Ayubu. Ndugu zangu, kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba kichaa anayechekesha ni yule ambaye si ndugu yako, na maiti inayotisha ni ile ambayo haina uhusiano nayo. Hiyo ndo maiti inayotisha. Lakini wale watu unaowapenda hutaona ubaya kukaa na kuketi nao wakati ule wa shida zao, kwa sababu upendo unatawala moyo wako. Lakini jambo lingine la kujifunza kwa marafiki wa Ayubu, walimjua Mungu. Hata kama si sana, lakini walikuwa na mwanga wa kumjua Mungu. Tafuta marafiki ambao wana mwanga wa kumfahamu Mungu. Kuna marafiki ambao tunapopata shida wanatushauri twende kwa waganga. Tunapopata changamoto wanatushauri tukaroge. Tunapopata dhiki wanatushauri tuibe, wanatushauri tuzurumu. Lakini marafiki ambao wana mwanga wa hofu ya Mungu ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Lakini jambo la tano la kujifunza kwa marafiki wa Ayubu, walimshauri Ayubu. Marafiki ambao watakushauri wakati wa huzuni zako ni marafiki wa maana pia, ambao watakuwa wana kitu cha kuongea wakati unapitia matatizo ili usaidike, ni marafiki wa thamani sana. Sasa jambo la kwenda kujifunza kuhusiana na ushauri wa marafiki wa Ayubu. Ushauri wa marafiki wa Ayubu. Sasa hapo ndipo kuna kitu kinachowachanganya watu wengi, na hapa ndipo panapowagawa watu wengi kuhusiana na huo ushauri wa hao marafiki wa Ayubu. Sasa katika somo letu na kipindi chetu cha marafiki wa Ayubu, tutaangalia ushauri wa rafiki mmoja mmoja wa Ayubu na kile alichokiamini katika mtazamo wake. Yaani hapa tutaenda kuangalia rafiki mmoja mmoja na ushauri wake na mtazamo wake na kile alichokuwa anakiona kwa Ayubu, na usahihi wa mawazo yake uko wapi na mapungufu ya mawazo yake uko wapi. Usitoke hapo ulipo, tuendelee kuwa pamoja. Mambo ya kuzingatia unapotoa ushauri. Kabla hatujaanza kuchambua ushauri wa marafiki wa Ayubu, nataka tujifunze kwanza mambo kadhaa ya kuzingatia wakati unapotoa ushauri. Hii ni katika jamii zote. Nataka ujifunze mambo ya kuzingatia wakati unapotoa ushauri. Jambo la kwanza la kulizingatia na la muhimu, jua ushauri ni kipawa. Jua ushauri ni kipawa. Si kila mtu ana kipawa hiki cha kushauri. Jua kuna watu wengine wanasomea kabisa namna ya kushauri watu. Kuna watu wanasoma kabisa kuna jinsi gani ya kumshauri mtu. Kwa hiyo ushauri si kila mtu anaweza akawa na ushauri. Ushauri ni kipawa. Kama hauna kipawa cha kumshauri mtu, usiwe mwepesi sana kutoa ushauri. Kama hauna kipawa cha kushauri, usiwe mwepesi sana kutoa ushauri. Mtafute mtu mwenye kipawa cha ushauri, mwenye hekima hiyo, atatumia hekima ya kushauri vizuri. Unaweza ukawa na ushauri mzuri sana, lakini kutokana na hekima ya ushauri huna, ushauri wako usimsaidie mlengwa. Unaweza ukawa na ushauri mzuri, lakini kutokana tu na kwamba huna hicho kipawa, usimsaidie yule unayemshauri. Kwa hiyo tambua ushauri ni kipawa kwanza kabla ya yote. Ni kitu ambacho Mungu anakiwekeza ndani ya mtu. Kuna mtu akikushauri kitu, yani hata kama kidogo, unaona kabisa unapata ule mwamko wa kukifanya. Lakini jambo la pili la kuzingatia wakati wa kutoa ushauri, jua kwamba ushauri wako si ndio kila kitu katika maisha wewe unamshauri. Yaani ushauri wako si ndio kila kitu. Yaani ushauri wako wewe sio ndio alfa na omega. Unapomshauri mtu usimlazimishe afuate ushauri wako, hata kama unaona upo sahihi. Ushauri si kila kitu, tambua hilo. Mtu ana hiari ya kuukubali ushauri wako na kuukataa. Akiukataa usiwe na kinyongo naye wala usimlazimishe. Kwa hiyo mtu akikataa ushauri wako usimwekee jealousy, usimwekee chuki moyoni, wala usimuone kwamba ushauri ni kitu ambacho kinaweza kikakubaliwa na kukataliwa. Kwa hiyo unapokataliwa ushauri wako usikasirike, usichukie, wala usikate tamaa. Jua ni kitu ambacho ni hiari ya kukubaliwa na kukataliwa, kwa sababu ushauri wako si kila kitu katika maisha yake. Lakini jambo la tatu la kulizingatia katika kutoa ushauri, jua kwamba ushauri wako pia unaweza usiwe sahihi. Ushauri wako pia unaweza usiwe sahihi. Si kila utakachokisema kitakuwa sahihi. Unaweza usiwe sahihi pia katika unaweza usiwe sahihi pia mtu akaufuata ushauri wako na akapotoka.
Kwa hiyo tambua hilo kwamba ushauri wako pia unaweza usiwe sahihi. Na wewe unaona ushauri mzuri lakini unaweza ukawa si mzuri pia. Kwa mtu anapokataa ushauri wako, hata kama unauona mzuri basi achana naye, huenda ukawa si sahihi kweli. Na hata kama unauona sahihi basi umeona. Lakini pia jambo lingine, tambua kwamba umri mkubwa si kigezo cha kuwa na ushauri wako upo sahihi. Yaani ukiwa na umri mkubwa haina maana kwamba ni ushauri wako ndo ushauri mzuri kwa sababu tu wewe una umri mkubwa. Tunawaheshimu sana wazee wetu wote. Ila pia wewe mzee au mtu mzima usimshauri mtu kwa uzoefu wa umri wako, utampotosha tu, kwa sababu mambo hubadilika. Kwa hiyo unapomshauri mtu usitumie uzoefu wa umri wako, kwa sababu mambo huwa yanafanya nini? Yanabadilika. Ila tunawategemea sana ninyi watu wazima katika kutushauri, ila usitumie ushauri kama tiketi ya kupitisha ushauri wako. Kuna watu wengine wanasema, wewe hujui mimi na umri wa miaka mingapi? Sisi tumekaa chini ya jua tumeona mengi. Kwa hiyo kitu tunachokwambia ndio sahihi. Kuona mengi sio ndio kigezo cha kwamba unatoa ushauri sahihi. Mtolee mtu ushauri kulingana na kile ambacho unaona kabisa kipo sawa. Kwa hiyo unapoona kitu kiko sawa, toa hiyo ushauri. Lakini usitumie kigezo cha umri, unaweza ukamkosea yule mtu au ukamkosesha. Lakini mafanikio yako hayakufanyi ushauri wako uwe sahihi. Yaani kwa sababu wewe umefanikiwa katika kitu fulani, haimaanishi ushauri wako utakuwa sahihi katika swala hilo. Umefanikiwa katika jambo fulani, kwa hiyo unamshauri mtu katika lile jambo, haina maana basi kwa sababu wewe ulifanikiwa katika hilo jambo, basi ndio ushauri wako utakuwa uko sahihi sana kwa sababu tu wewe ulifanikiwa. Usipitishe ushauri kutokana na mafanikio. Kuna watu wamefanikiwa basi wakikiongea kitu ndio hicho kinakuwa wanaona kama ndicho. Na hata hii katika vikao vya kifamilia vile, mara nyingi sana wanaokuwa waongeaji ni wale ambao wana mafanikio fulani fulani, au ndio wanakuwa na sauti katika vikao. Nataka mtambue kwamba kuwa na mafanikio haina maana ya kuwa ndo utatoa ushauri mzuri, au kutokuwa na mafanikio haina maana kwamba ndo utakuwa na ushauri mzuri au mbaya. Ushauri ni kipawa ambacho Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote kwa wakati wowote. Lakini ushauri mzuri unapimwa kwa neno la Mungu. Tambua hilo jambo la sita. Kwa ushauri mzuri unapimwa kwa neno la Mungu. Neno pekee linaweza kukuongoza kutoa ushauri sahihi na mzuri nyakati zote. Kama huna neno la Mungu, pima sana ushauri wako. Unaweza ukapoteza watu. Sasa mambo ya kuzingatia wakati unapokea ushauri. Kuna mambo ya kuzingatia wakati wa kupokea ushauri. Mambo ya kuzingatia wakati wa kupokea ushauri. Jambo kubwa kabisa kabla tujaanza kuangalia ni kupima ushauri uliopewa katika mizani ya neno la Mungu. Yaani wewe unayepokea ushauri hakikisha unapima ushauri uliopewa katika mizani ya neno la Mungu. Usipokee ushauri kwa vigezo vifuatavyo. Nakupa hivi, usipokee ushauri kwa sababu zifuatazo. Usipokee ushauri kwa sababu anayekushauri anakupenda. Eti kwa sababu ananipenda atanishauri vizuri. Usipokee ushauri kwa sababu anayekushauri anakupenda. Eti kwa sababu tu anakupenda atakushauri vizuri. Mtu anaweza akakupenda na akakushauri vibaya sana. Kumbuka mke wa Ayubu alimpenda mumewe. Kuna watu wengi wanasema yule mwanamke hakuwa na upendo kwa mume wake. Si kweli. Mwanamke yule alimpenda mume wake na alimuonea huruma, lakini alimshauri vibaya kuliko watu wote. Lakini rafiki wa Ayubu pia walimpenda Ayubu, na tumeona hapa nyuma kwamba wamempenda Ayubu, walikuwa na upendo wa kweli kwa Ayubu, lakini asilimia kubwa ya marafiki hao na ushauri wao ulikuwa ni mbaya waliomshauri Ayubu. Kwa hiyo usipokee ushauri kwa sababu anayekushauri anakupenda. Lakini usiupokee ushauri kwa sababu aliwahi kufanikiwa katika hilo swala analokushauri, kwamba kwa sababu alifanikiwa basi atanishauri vizuri. No, usipokee ushauri kwa sababu yeye alifanikiwa katika hilo swala basi na wewe ukaupokea ushauri. Upime ushauri katika vigezo vya neno la Mungu na kuangalia umesimama wapi, ushauri utakufaa katika jambo vipi unakoendelea.
Kuna watu wamefanikiwa katika masuala fulani, wako mbele yetu, lakini wanaweza wakatushauri vibaya, wanaweza wakatukosea katika kutushauri, wanaweza wakatushauri vitu ambavyo havipo sahihi, ila walifanikiwa katika masuala fulani. Lakini usiupokee ushauri kwa sababu anayekushauri ana umri mkubwa. Eti kwa sababu ana umri mkubwa ushauri wake lazima utakuwa mzuri. Usiupokee ushauri kwa sababu anayekushauri anakufahamu vizuri. Eti kwa sababu ananifahamu vizuri basi atanishauri vizuri. Usipokee ushauri kwa sababu anayekushauri mumetoka naye mbali. Eti kwa sababu tumetoka mbali basi hawezi kunishauri vibaya. Kwa hiyo usipokee ushauri katika ushauri zote unazozipokea, pokea ushauri kwa sababu inaendana na neno la Mungu na inaona kabisa kuna njia, kuna nafasi ya wewe kufanikiwa katika neno la Mungu na katika safari unayoiendea. Lakini unapopewa ushauri mbaya, ufanyaje? Ukigundua huu ni ushauri mbaya, lakini huyu mtu anavyonikazania ni ufuate, utanigharimu, basi zingatia masuala yafuatayo. Yaani kwamba mtu anayekushauri anakushauri vibaya, na unaona kabisa huu ushauri wake ni mbaya, lakini ananicommand ni ufuate ushauri wake, na unaona kabisa ushauri unanipoteza. Sasa zingatia mambo haya. Usimbeze anayekushauri vibaya, wala usimdharau, wala usimfanye ajisikie vibaya. Kama umeona kutoufuata ushauri wake, basi onesha kuupokea. Yaani hata kama unaona kabisa huu ushauri mimi sitaufuata, basi upokee. Kumbuka kuna utofauti mkubwa kati ya kuupokea ushauri na kuufuata. Kuupokea ni jambo lingine na kuufuata ni jambo lingine. Sisi tunapokea shauri za aina nyingi sana, lakini hatuzifuati zote. Ukipokea ushauri ambao unauona si mzuri, bado onesha heshima kwa aliyekupatia huo ushauri. Kumbuka mtu anayekupa ushauri huo kaonesha kukujali, kukuthamini na kukusaidia, ila pima ushauri huo katika neno la Mungu kama tulivyosema, huo ndio utakuwa mwongozo wako katika huo ushauri. Ayubu hakuwachukia marafiki zake ingawa walimpa ushauri mbaya. Sasa ushauri wa Ayubu aliopewa kutoka kwa rafiki zake ulikuwa ni upi? Tunataka tukaende kuangalia ushauri wa Ayubu ambao aliupokea kutoka kwa marafiki zake. Na leo tumesema tutaangalia ushauri wa rafiki mmoja mmoja na kuangalia mawazo yake na kuchambua nini alichokuwa akikimaanisha na usahihi na sehemu gani hawakuwa sahihi. Lakini kwa leo tutaishia hapa, ila kipindi kijacho tutaangalia rafiki mmoja mmoja na ushauri alionao kwa Ayubu. Basi jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama hujasubscribe channel hii, basi tumia fursa hii kusubscribe na kujifunza vipindi vyetu hapa na share kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Mawasiliano, huduma, kwa mawasiliano, huduma, sadaka, maombezi, tumia namba hizi. Mungu atakubariki sana, ila usibipu wala usitume message.